الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما زال درسنا موصولا في سورة الصافات، ونحن اليوم نأخذ من آية 11 بعد المئة إن شاء الله. يقول الله تعالى: وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. Tukumbashiria Ibrahim kwa Ishaq hali ya kuwa ni nabii miongoni mwa waliowema. Wabasharnahu biishaq, na tukambashiria yeye Ibrahim Ishaq nabiyan, hali ya kuwa ni nabii min as-salihin, miongoni mwa waliowema. Basharna Ibrahima biishaq, yani a'lamnahu bihi ala wajhi يسر به بعد البشارة الأولى بإسماعيل، ولهذا كان إسماعيل أكبر من إسحاق عليهما الصلاة والسلام. Tumebashiria Ibrahim kwa Ishaq, yani tumemjuza kwa yeye kwa wajihi ambao utamfurahisha, yasuru bihi, atafurahika kwaye. Na hii ilikuwa ni baada ya bishara ile ya kwanza ya Ismail, kwa sababu Ismail alikuwa ni mkubwa kwa Ishaq. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, na kwa hakika tulimbariki yeye Ibrahim na Ishaq. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, na kwa hakika tulimbariki yeye Ibrahim na Ishaq. Wa min dhurriyyatihima, na katika vizazi vyao, muhsinun, kuna mwema, wa dhalimun li nafsihi, na kuna mwenye kuidhulumu nafsi yake, mubinun, mwenye kudhihirisha, amedhulumu nafsi yake kwa dhahiri kabisa. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, na kwa hakika tulimbariki Ibrahim na Ishaq. Wa min dhurriyyatihima muhsinun wa dhalimun li nafsihi mubin, na katika vizazi vyao kuna mwema na kuna dhalimi mwenye kuidhulumu nafsi yake. Tukisema mubin kwa maana ya bayin itakuwa dhahir, kwa maana ya kwamba mwenye kudhihirisha ile dhulma kwa dhahir. Mubin kwa maana ya bayin, lakini mubin ikiwa kwa maana ya mudhhir, yani mwenye kudhihirisha hiyo dhulma. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kizazi cha Ibrahim kuna wema na kuna waovu. Wa min dhurriyyatihima muhsinun ay mu'minun wa zalimun li nafsihi ay kafir, mubinun ay bayyinul kufr, mwenye kufuru ya dhahir kabisa. Kwa itakuwa ni inatokana ile abana ambayo ni lazim, fi'lu lazim, na itawezekana na inajuzu kuwa ya abana ya mutaaddi, kwa maana mudhhiru li dhulmihi, mwenye kudhihirisha dhulma yake. Walaqad mananna ala Musa wa Harun, na kwa hakika tulimneemesha Musa na Harun. Amemaliza habari ya Ibrahim alayhi salatu wassalam na wanawe Ishaq, Ismail na Ishaq alayhi salatu wassalam. Kwa anaanza kuelezea habari ya Musa na Harun, na hawa ni katika kizazi cha Ibrahim vile vile, ni wana wa Ibrahim, kwa sababu wanatokana na kizazi cha Yaqub. Yaqub ni mtoto wa Ishaq, Ishaq ni mtoto wa Ibrahim. Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam pamoja na kaka yake Nabiullah Harun alayhi salatu wassalam, wao ni katika Banu Israil, katika wana wa Israil, yani kizazi cha Israil. Na Israil ni Yaqub, Israil ni Yaqub alayhi salatu wassalam. Yaqub ni mtoto wa Ishaq, Ishaq ni mtoto wa Ibrahim. Katika kizazi cha Ismail, mtume aliyekuja kupitia kizazi cha Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa kizazi cha Ibrahim, wana wa Ibrahim, Ibrahim amebarikiwa katika uzao wake, kadhalika kwa Ishaq na Ismail na Ishaq. Na miongoni mwa hao katika kizazi cha Ishaq ni Nabiullah Musa na Harun alayhim assalatu wassalam. Kwa anasema walaqad mananna ala Musa wa Harun, na kwa hakika tulimneemesha Musa na Harun. Wanajainahuma wa qaumahuma min alkarbi alazim, na tuliwaokoa wao na kaumu yao kutoka kwenye mateso makubwa. Wanajainahuma, na tuliwaokoa wao, wa qaumahuma, na kaumu yao, min alkarbi alazim, kutoka kwenye mateso makubwa. Min alkarbi alazim, kutoka katika mateso makubwa. Nafahamika kwamba kaumu yake Musa ni wana wa Israeli, waliteswa, walitaabishwa, walidhalilishwa na mafarao, walidhalilishwa sana bani Israeli. Waka Allah subhanahu wa ta'ala asema wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin. Tunataka kuwaneemesha wale ambao wamenyongeshwa katika ardhi, wamefanywa wanyonge, na tuwafanye wao kuwa ndio watawala, ndio maimamu, viongozi. Kwa hiyo walidhalilishwa sana, waliteswa na mafarao, hasa walipokuwa wamehamia ugenini huko Misri. Walihama siku nyingi tangu wakati wa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Nadhani linafahamika na surati Yusuf iko wazi kwamba Nabii Yusuf alipouzwa kule Misri, Nabii Yusuf alipouzwa Misri akatumika katika nyumba ya Al-Aziz, lakini mwisho wa yote alikuja kuwa bwana mkubwa, na miji ilipoingia njaa alilazimika, jamaa zake walilazimika kuja Misri kwa ajili ya kununua vyakula. Lakini mwisho wa yote Yusuf alayhi salatu wassalam aliwajua ndugu zake walipokuja, na wao baadaye walimjua, aliwatambulisha. Na kisha baadaye mwisho wa mambo yote ikawa akawaambia wale ndugu zake, waatuni bi ahlikum ajma'in, lijieni leteni ahli zenu wote. Kwa Nabiullah Yaqub na familia yake ikahama kutoka katika ardhi hiyo waliokuwa wakiishi kwa Filistini, wakaingia Misri. Ndio mwanzo wa kuhama wana wa Israeli, wakakaa Misri kwa miaka yote, wakazaana wakazaana mpaka manabii, mpaka kaja Nabiullah Musa na Harun katika wakati wao. Lakini miaka yote hiyo waliokaa Misri bado walikuwa ni wageni. Wale mafarao walikuwa wakiwazingatia kwamba ni wageni, na walikuwa wakiwagawa, wakiwatenganisha ili wapate kuwatawala vizuri, lakini pia walikuwa wakiwaadhibu kwa adhabu ngumu kabisa. Na hata ilipokuwa walipomtabiria makuhani, Firaun alipotabiriwa kwamba ufalme wake utaondoka na utaondolewa na kijana katika wana wa Israeli, Allah subhanahu wa ta'ala pia ameeleza kwamba akawa yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum, akawa anawachinja watoto wao wa kiume na anawabakisha hai watoto wa kike, wafanya dhulma sana. Kwa hiyo wana wa Israeli walihamia katika nchi ya Misri kwa miaka mingi tangu Israeli mwenyewe ambaye Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam na familia yake. Habari zao zimeelezwa katika surati Yusuf. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanajainahuma, na tuliwaokoa wao, wa qaumahuma, na qaumu yao, min alkarbi alazim, kutoka kwenye mateso makubwa. Wanasarnahum, na tuliwanusuru wao, fakanu humul ghalibin, wakawa wao ndio wenye kushinda. Wanasarnahum, na tukawanusuru wao, fakanu humul ghalibin, wakawa wao ndio wenye kushinda, wakawa ni washindi. Kwa maana kwamba hapa na ibra ndani yake, walifanya subra na wakalazimiana mafunzo, wakapewa taslia kwamba wasubiri, subirini, fanyeni isbiru, fanyeni subra, msiwe na haraka. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, wakamshtakia Musa alayhi salatu wassalam. Lakini Nabiullah Musa akawa anawatuliza akiwaambia kwamba innal aqibata lilmuttaqin, Hatima njema ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyinyi fanyeni subra. Kwa hiyo mwisho wakawa wao ndio wenye kushinda, na wale waliokuwa wakiwatweza na kuwadhalilisha wakashindwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza jambo lao akasema, kam taraku min jannati wa uyuni wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ni mabustani, mashamba mangapi, mabustani mangapi wameacha. Kam khabaria kwa maana ya kathir. Kam taraku min jannatin wa uyunin, na chemchem za maji wameziacha, wa zuru'in, na mashamba, wa maqamin karim, na makazi yalikuwa matukufu kabisa walikuwa wakiishi, lakini vyote hivyo waliviacha. Kwa hiyo wakashinda wana wa Israeli kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa kutoka kwenye adhabu hiyo na akawapa ushindi dhidi ya maadui zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanasarnahum, tukawa tuliwanusuru wao, fakanu humul ghalibin, wakawa wao ndio wenye kushinda. Hapa hii hum ni dhamiru fasli la mahalla lahu min al-i'rab, kwa ni harf, inaitwa dhamiru fasli lakini harf la mahalla lahu min al-i'rab, na ndio maana ikaja al-ghalibin kwa nasb, ikawa ni khabari ya kanu. Kanu pale ni ismi kana fi'li madhi naqis pamoja na ismu yake ambayo ndio wao, wao aljamaa fi mahali rafi ndio ismu ya kana, ndio ismu ya kana, na alghalibin ndio khabar. Na lau ingelikuwa hum ni dhamiri basi ingekuwa ni mubtada, na alghalibun ingekuwa ni khabar fi jumla fi mahali rafi, fi mahali nasb ingekuwa ndio khabar ya kanu, ingekuwa fakanu humul ghalibun. Lakini hum hapo ilipo sio dhamiri, ni harf, inaitwa dhamiru alfasl la mahalla lahu min al-i'rab. Wenyewe wanasema dhamiri yoyote ya rafi itakapokuja katika mahali pa nasbi basi hiyo ni dhamiru fasl, kwa sababu siku zote dhamiri za rafi wa dhurtifa'i wa infisali ana hu wa anta wal furu' la tashtabihu. Ibn Malik amesema hivyo, wa dhurtifa'i fi infisali ana hu, ana wa huwa wa anta wal furu' la tashtabihu. Hizi ni dhamiri rafi, wa dhurtifa'i fi infisali ana hu wa anta wal furu' la tashtabihu. Kwa hiyo fakanu humul ghalibin, fakanu humul ghalibin, wakawa wao ndio wenye kushinda. Wa atainahum alkitaba almustabin, na tukawapa wao kitabu chenye kubainisha. Wa atainahum alkitaba almustabin wa huwa at-Taurat. Alkitabu almustabin hapa ni Taurat. Allah subhanahu wa ta'ala amekiita kitabu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiandika Taurati kwa mkono wake, kama ilivyokuja katika hadithi Katika mambo aliyofanya yeye mwenyewe kwa mkono wake, amemuumba Adam kwa mkono wake na ameandika Taurati kwa mkono wake subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema wakatabna lahu fil alwahi, tulimwandikia yeye Musa katika mbao, min kulli shay'in, kila kitu, mau'izatan wa tafsilan likulli shay, mau'idha na upambanuzi wa kila kitu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala wakatabna lahu, kataba at-taurata biyadihi, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo akhrajahu Muslim, wa wakatabna lahu fil alwahi, tukamwandikia yeye katika mbao, min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan likulli shay, tukamwandikia yeye katika mbao kila kitu na mau'idha na upambanuzi wa kila kitu. Kwa kitabu kwa maana ya maktubu, na Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu kitabu hicho kitabu mustabirun, chenye kubainisha, lianna fihi tibyanu kulli shay'in, kwa sababu ndani ya Taurati kuna ubainifu wa kila kitu. Yahtaju ilayhi banu Israil, wanachokihitajia banu Israil. Na kusema almustabin ni ablaghu min almubin au albayyin. Katika lugha kusema almustabin hiyo iko fasaha zaidi kuliko kusema almubin na kuliko kusema albayyin, kwa sababu wenyewe wanasema watu wa lugha, kullama kathurat alhuruf kathurat almaani fi alghalib, kila herufi zinapokuwa nyingi katika neno na maana inakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo wenyewe wanasema ziyadatu almabna tadullu ala ziyadati almaana, ziada katika jengo linafahamisha ziada katika maana. Allah subhanahu wa ta'ala ameita Taurati kuwa ni kitabu mustabin, na pia amesema inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, hakika sisi tumeiteremsha Taurat, mna ndani yake muongozo na kuna nuru ndani yake. Yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu, wanahukumu kwa hiyo Taurati manabii ambao wamesilimu. Sifa yao ilikuwa ni manabii waliosilimu. Wanawahukumu lilladhina hadu, wanawahukumu wale waliokuwa Mayahudi. Manabii wanaitumia Taurati katika kuwahukumu Mayahudi, sababu Taurati wameitumia Musa na Harun Na manabii wa Bani Israili waliokuja baada yao wote walikuwa wakitumia Taurati. Yahkumu biha an-nabiyun alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyun walahbaru bima istuhfidhu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-Maida. Kwa hiyo wanahukumu kwa hiyo Taurati manabii wale ambao wamesilimu ni katika sifa zao kuwahukumu Mayahudi na wanawachuoni wa Kiyahudi, yani warabbaniyun na rabbaniyun pia walikuwa wakihukumu kwa Taurati, na al-ahbar wanawachuoni wa Kinasara, rabbaniyun ni watawa wale, na wanawachuoni wa Kinasara au rabbaniyun ni wale wenye kuwalea watu. Kadhalika al-ahbar wanawachuoni wa Kiyahudi kwa kile ambacho wamehifadhishwa katika kitabu, wakanu alayhi shuhada, na walikuwa juu yake. Alhasil pale aliposema inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, kuna ndani yake huda na kuna ndani yake an-nur. Kwa hiyo anasema atainahum alkitaba almustabina, na tukawapa wao, tuliwapa wao kitabu chenye kubainisha. Wahadainahum as-sirata almustaqima, na tuliwaongoza wao njia iliyonyooka. Wahadainahuma, na tuliwaongoza wao as-sirata almustaqima, njia iliyonyooka, tukaongoza njia sawa sawa. Watarakna alayhima fil akhirin, na tukawabakishia wao Musa na Harun sifa njema kwa waliokuja mwisho. Watarakna alayhima, na tukawabakishia hao Musa na Harun, tuliwabakishia nini? Asema tuliwabakishia wao sifa njema fil akhirin, kwa waliokuja mwisho. Kila anayemtaja Musa, anayemtaja Harun alayhima salatu wassalam, basi humtaja kwa kheri, ni kwa kheri tu, hakuna shari ndani yake, unatajwa kwa uzuri. Na dhidi yake au dhidi yao ni Firaun na watu wake kina Harun na kina Qarun, wakitajwa wanatajwa kwa ubaya, ama wao hutajwa kwa kheri kwa sababu wameshikamana na haki. Salamun ala Musa wa Harun, salamu ziwashukie Musa na Harun. Salamun ala Musa wa Harun, salamu ziwashukie Musa na Harun. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Kama hivyo waliofanya wema hawa tukawalipa wema, basi na wengineo watakaofanya wema tutawalipa wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hapana malipo ya wema isipokuwa wema. Kwa hiyo mtu akitenda wema atalipwa wema. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, watapata wale ambao wametenda wema, watapata wema, watapata pepo na watapata ziada. Ziada amefasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Suhaib kwamba aziyadatu an-nadharu ila wajhi al-karim, kumtazama Allah tabaraka wa taala. Lakini malipo ya ihsan ni ihsan, mwenye kutenda wema atalipwa wema. Innahuma min ibadina almu'minin, hakika wao, yani Musa na Harun, hakika wao min ibadina almu'minin, ni katika waja wetu waumini. Wa innahuma au innahuma min ibadina almu'minin, hakika wao ni katika waja wetu waumini. Wa inna Ilyasa la min almursalin, na hakika Ilyas ni katika mitume mursalin. Wa inna Ilyasa la min almursalin, na hakika Ilyas ni katika mitume mursalin, katika waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilyas ni katika mursalin, amepewa umma kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa arsalnahu ila 100,000 au yazidun, tukamtuma yeye tukampeleka yeye kwa watu 100,000, bali wanazidi. Alipelekwa tu katika mji fulani kwamba wewe watu wako ni hawa. Watu wangapi hawa? Watu 100,000, bali wanazidi kidogo tu. Kwa hiyo Nabiullahi Ilyas ni katika mursalin waliotumizwa kwa watu wa Nainawa, alipelekwa huko kwamba wewe utakuwa mtume kwao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea habari yake, mambo yaliyomsibu huko na maamuzi magumu aliyoyafanya na matokeo yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala liqaumihi, kumbuka wakati aliposema kuambia jamaa zake, upindi alipowaambia kaumu yake. Idh qala liqaumihi, pindi alipowaambia kaumu yake, ala tattaqun, hivi kwa nini hamumchi Allah? Ala tattaqun, hivi kwa nini hamumchi Allah? Mbona mmekuwa wakaidi namna hiyo, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Atad'una ba'la, hivi mnamwabudu Ba'la? Watadharuna ahsana alkhaliqin, Na mnamwacha mzuri zaidi wa wenye kuumba, wenye kutia sura, wenyewe wanasema hivyo. Watadharuna ahsana alkhaliqin, na mnamwacha aliye mzuri zaidi wa wenye kuumba. Atad'una ba'la, hivi mnamwabudu Ba'la. Watadharuna ahsana alkhaliqin, na mnamwacha mzuri zaidi au mzuri wa wenye kuumba, Allah, ambaye ni Allah rabbakum, mola wenu. Allah ambaye ni Allah rabbakum, mola wenu, wa rabb abaikum alawwalin, na mola wa baba zenu waliotangulia mwanzo, au mola wa baba zenu wa mwanzo. Wa rabb abaikum alawwalin, na mola wa baba zenu wa mwanzo. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakamwambia muongo wewe, ujifanya wewe utuambie maneno ya Mungu, wewe muongo mkubwa wewe Ilyas, huna lolote. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Fa innahum lamuhdharun, hakika wao ni wenye kuhudhurishwa kwenye moto. Fa innahum lamuhdharun, hakika wao ni wenye kuhudhurishwa katika moto. Wa atad'una ba'la, ba'la ni ismu li sanam, jina la sanamu, sanamu lao ambalo lilikuwa limetengenezwa kutokana na dhahabu na likategemezwa, ukategemezwa jina la mji kwake, au kwenye jina lake likaegemezwa kwenye mji ikaitwa Ba'la Bakka, tarkibu masjid. Kuna ukisoma katika nahwu kuna kitu kinaitwa Ba'la Bakka. Ba'la Bakka, Ba'la ni la sanamu na Bakka ni la mji. Kwa sanamu la huko Bakka, mji ukawa unaitwa hivyo kwa sababu hilo sanamu Ba'la Bakka, huko sehemu za Palestina na Lubnan, ndio kwenye mji wa Ba'la Bakka. Watu wake walikuwa wakimwabudu sanamu huyo aliyekuwa alitengenezwa kwa dhahabu, na watu hao walipelekewa Nabiullahi Ilyas, akawa anawashangaa na kuwalaumu, kwa nini nyinyi mnamwabudu huyu Ba'la na mnamwacha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amewaumba nyinyi kwenye sura nzuri kabisa, lakini wao amewaumba nyinyi na baba zenu, wao wakaona kama maskhara hivi. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Fa innahum lamuhdharun, hakika wao ni wenye kuhudhurishwa kwenye moto, tatiwa katika moto. Illa ibadallahi almukhlasin, illa waja wa Allah waliotakaswa, isipokuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala haridhiki na kushirikishwa. Ana aghna shurakai 'ani shirk, man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika yale aliyopokea kutoka kwa Mola wake kwamba mimi nimejikosia zaidi na washirika, nimejikosia zaidi, mimi nimejikosia na washirika kuacha ushirika. Wale wenye kushirikisha mimi niko mbali nao na kile wanachokishirikisha wao. Atakayetenda amali yoyote akashirikisha ndani yake pamoja na mimi na kitu kingine, na muacha yeye na shirki yake. Kwa maana man ashraka billahi ghayrahu fallahu ghaniyun anhu, atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja naye mwingine, muabudiwa mwingine, akamwomba Allah na mwingine, akaswali lakini akawa anaabudu mizimu, akachanganya mambo hayo mawili, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema mimi niko mbali na hilo, siko tayari, nitamwacha yeye na hiyo mizimu yake, mimi niko mbali na yeye. Sasa wao walikuwa wakiabudu vingine visivyokuwa Allah, nao wengine ni huyo Baala, anaabudiwa Baala, nasallallahu alaihi wasallam. Wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakastahili kuwa ni katika watu wa motoni. Katika sura Ash-Shu'ara aliwaambia, qala inni li'amalikum min alqalin, hakika mimi kwa amali zenu ni mwenye kuzibughudhi, nimebughudhi za amali zenu, sikubaliani na ninyi kabisa. Kwa fa innahum la muhdharun, basi hakika wao ni wenye kuhudhurishwa kwenye moto, watahudhurishwa motoni siku ya kiyama na watalipwa kwa yale waliyotenda. Illa ibadallahi almukhlasin, illa waja wa Allah waliotakaswa. Watarakna alayhi fil akhirin, na tukabakisha kwake Ilyasa sifa njema kwa waliokuja mwishoni. Na tukabakisha kwa Ilyas sifa njema kwa waliokuja mwishoni. Watarakna alayhi fil akhirin, na tukabakisha kwake sifa njema kwa waliokuja mwishoni. Ikawa Ilyasa naye akitajwa utajwa kwa kheri, utajwa kwa kheri, hatajwi kwa ubaya, kwa sababu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema salamun ala Ilyasin, salamun ala Ilyasin, salamu zimshukie Ilyas. Ilyasin kwa maana Ilyas almutaqaddimu dhikruhu, ambaye umetangulia utajo wake.
Na inasemekana Ilyasin ni wale walioamini pamoja na yeye. Kwa hiyo akafanya jamu taghliban Ilyasin, kwa maana Ilyas na jamaa zake, kama vile wanavyosema Waarabu katika al-Muhallab, al-Muhallab wakaitwa al-Muhallabun, al-Muhallabun kwa maana ya Muhallab na watu wake. Na pia imesomwa salamun ala ali Yasin kwa kufanya mad qirabi, salamun ala ali Yasin, muradi wake ni ahlu. Kwa hiyo kuna viraa viwili hapa. Kiraa cha kwanza salamun ala Ilyasin, na kiraa cha pili salamun ala ali Yasin. Kwa kiraa cha kwanza ukisema salamun ala Ilyasin, suali, je, Ilyasin ndio huyo Ilyas au muradi hapa ni jamaa zake? Kauli mbili za wanawachuoni. Kuna katika wanawachuoni wanasema Ilyasin ndio huyo Ilyas. Kwa hiyo inakuwa kama vile kauli yake salamun ala Musa wa Harun, lakini hapa hakusema salamun ala Ilyas, akatofautiana kidogo katika lafzi, kwa sababu ni jina la Kiajemi. Sasa wenyewe wanasema jina la Kiajemi likishaingizwa kwenye Uarabu basi kuna namna fulani ya mabadiliko yanapatikana. Na kiraa cha pili ndio hicho cha Ali Yasin, itakuwa ni jamaa zake. Sasa inna au salamun ala Ilyasin inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Kama hivyo sisi tunawalipa wenye kutenda wema. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba Ilyas alikuwa ni rasulu nabii mursal, na pia aya hii na nyingine zinazotangulia zinaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwasifu waja wake wenye kutenda mema kwa yale wanaostahili, ili ubakie utajo wao milele na wale watakaokuja baada yao waige, kwa sababu watu huigwa katika mambo mazuri na wale waliofanya mabaya wanatajwa ili watu wapate mazingatio kwamba ukitenda ubaya utatajwa kwa ubaya. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye Ilyas ni katika waja wetu waliowaumini, hakika yeye ni katika waja wetu waumini. Innahu.